Anasema kumzungumza mtume wake Muhammad, Allah anasema alam tara, haija kufikia Muhammad, alam tara ila alladhi haja Ibrahima, haija kufikia habari ya yule kafiri ambaye alimjadili Ibrahima fi rabbihi, kuhusiana na uhakika na ukweli wa Mola wa Ibrahim. Alam tara, haija kufikia habari, haijafikia habari katika usikivu wako, ila alladhi, habari ya yule ambaye kwamba haja Ibrahima, alimjadili Ibrahima fi rabbihi, kuhusiana na Mungu wa Ibrahim. Kwa nini alifikia jeuri hiyo? An atahu Allahu lmulka, kwa sababu tu Mwenyezi Mungu alimpa ufalme huyo anayemjadili Ibrahim kuhusu tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Kilichomfikisha katika kiburi hicho, kilichomfanya awe na jeuri hiyo, an atahu Allahu lmulka, ni kwa sababu tu Mwenyezi Mungu amempa ufalme. Tayib, alijadili nini? Idh qala Ibrahimu, pale aliposema Ibrahim baada ya kuulizwa na huyu mutakabbir, mfalme mwenye kibri, alimuuliza Mungu wako Ibrahim ana sifa gani? Qala Ibrahim, Ibrahimu akamjibu yule mfalme, Rabbi alladhi, Bwana wangu mimi ni yule ambaye yuhyi, yeye anakipa uhai kile kilichokosa uhai, wayumitu, na anakivua uhai akakifanya kifu kile kilichokuwa na uhai. Huyo ndiyo Mola wangu mimi. Hii ndiyo sifa yake. Anajulikana Mola wangu kwa sifa zake. Miongoni mwa sifa zake, yuhyi, katika sifa zake anakihoisha kilichokosa uhai, wayumitu, na anakifisha kilichokuwa kina uhai. Manii huwa haina uhai inapotoka katika mifupa ya mgongo wa baba na mifupa ya kifua ya mama, haina uhai. Baada ya miezi minne Mwenyezi Mungu anampeleka Jibril kwenda kupuliza katika kiwiliwili kile sifa inayoitwa uhai. Yai linakuwa halina uhai. Baada ya kipindi fulani cha kulaliwa na mkoo, yai lile Mwenyezi Mungu anampeleka malaika kwenda kukipulizia uhai kile kiumbe kilichomo ndani ya yai. Kwa hivyo huyu ni Mwenyezi Mungu hapa anakipa uhai kitu kilichokuwa hakina uhai, lakini kutokana na kitu kilicho hai anatoa kiumbe kisicho na uhai. Manii inatoka kwa kiumbe aliyo hai, yai linatoka kwa kiumbe aliyo hai. Hivi vinavyotoka sio hai, lakini hivi visivyo na uhai baadaye vinakuja kutoa kiumbe aliyo hai. Huwa Allahu jalla jalalu, huyo ndiyo Allah jalla jalalu subhana. Yuhyi, Mola wangu ambaye ndiyo Mola wa viumbe wote, ambaye ndiyo anastahiki kuabudiwa na viumbe wote. Yuhyi, kwa sifa zake Mola wangu ana sifa ya kukihoisha Kilichokuwa hakina uhai, wayumitu, na anakifisha kilichokuwa kina uhai. Qala, yule mfalme kwa taanuti, kwa jeuri, kujenga mazingira ya kutaka akubalike kwa wafuasi wake waliokwisha tayari kumuamini kuwa mfalme yule ni Mungu kwao wao, alisema ana uhyi wa umitu. Kama sifa hizo ndio anazo Mola wako, basi na mimi nahoisha na nafisha. Shekhe Muhammad Sabuni anatuambia ruwiya annahu daa birajulaini, pamesimuliwa na wana wazuoni, mfalme aliagizwa waletwe watu wawili. Faamara bikatili ahadihima, akaamrisha mmoja auawe, alafu akaamrisha yule mmoja aachiwe. Akamwambia Ibrahim, araaita, umeona, wa ana uhyi wa umitu, na mimi nnahoisha na nnafisha. Huyu aliyemuondoa uhai, kwa maana aliyemuua, yeye hakumuondosha uhai, hana uwezo huo, wala yule aliyombakisha asimuue hakumbakishia uhai, hauko katika mamlaka yake. Ibrahima akagundua ili falme zebwa, ili falme pumbavu limepata bahati tu ya kufika hapa lilipofika, lakini halina akili. Akamchenjia kibao, qala, akasema kama hilo munalingana, fa inna Allaha yaati bishamsi, basi huyo Allah ninaye kwambia ana uwezo wa kuhoisha na kufisha. Yaati bishamsi, analileta jua, minal mashariqi, kutoka upande wa shariki siku zote. Faati biha minal magharibi, ikiwa munaendelea kulingana, basi wewe lifanye jua litoke upande wa magharibi. Allah anatuambia baada ya hoja hii, fabuhita alladhi kafara, akahemewa yule kafiri. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, watu hawa madhalim Mwenyezi Mungu hawapi hidaya, hawaongozi subhanahu wa ta'ala kufikia katika lile walilolikusudia. Kwa hivyo tumesema mambo mawili ambayo yanatoka kwa Allah, lakini mara nyingi watu wakisha kuyafikia ndiyo yanayosababisha wamkatae na kumsahau Allah. Alam tara ila alladhina hajja Ibrahima fi rabbihi, neno hili au maneno haya ya Mwenyezi Mungu taajibun lisamii, hapa anatakiwa ashangae mwenye kuyasikia maneno haya. Taajibun lisamii, anatakiwa kushangaa anayoyasikia maneno haya. Ashangae nini? Min amri hadha alkafiri, kutokana na jambo la huyu kafiri. Kafika mahala mpaka hamtambui Mungu, anauliza man rabbuka ya Ibrahim. Mambo haya atakayeyasikia anatakiwa ashangae. Taajibun lisamii min amri hadha alkafir almujadili, ambaye amefungua mdahalo fi qudrati llahi, akijadili akihoji juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ai Alam yantahi ilmuka, kwani Muhammad haijafikia ilmu yako, ila dhalika almarid, kumfahamu huyo taghuti muhuni kafir, wa huwa annamrudhu bnu Kanaan, mfalme wenyewe anaitwa Namrudh, alladhi, mfalme ambaye jadala Ibrahima fi wujudi llahi, alimjadili Ibrahim katika kuwepo Allah. Kwani yupo? Ibrahima anasema yupo. Kama yupo nitamuonaje? Haonekani, anaonekana kwa dalili zake. Dalili zake ni zipi? Yuhyi wa yumitu. Kafiri anasema wa ana uhyi wa umitu. Tumesema ufalme ni sehemu kubwa ya watu wake kumkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Namrudha hayuko mbali sana na mzee Nuhu alayhi salam. Majina yake kwanza alikuwa ni mfalme wa mji wa Babil, au unaitwa Bablum, ndio mnauita hivyo eh? Alikuwa mfalme wa mji huu Babil. Namrudhu ibnu Kanaan. Namrudh ni mtoto wa Kanaan. Kanaani ni mtoto wa Kaushi. Kaushi ni mtoto wa Sami. Sami ni mtoto wa Nuhu alayhi salam. Angalia huyu mfalme alivyo karibu na Nabii Allahi Nuhu alayhi salam, labda ni babu yake watano, lakini kwa sababu Mungu an atahu Allahu lmulka, tayari ufalme umemfanya asimtambue aliyempa ufalme, na anamhoji Nabii Ibrahim kwa kumwambia wewe Mungu wako nani? Kwa sababu huyu Namrudha ibnu Kanaan alijitangaza kuwa yeye ni Mungu. Tayib, kwa hivyo ndio Allah anamzungumza Bwana Mtume. Allah anakuzungumza mimi na wewe uelewe, pamoja na kwamba sote tumekodoa macho kutaka kiti cha mwisho. Kiti cha mwisho kina mitihani, mara unamsahau aliyekuumba. Hapa unaweza ukawa wewe ndiyo mwenye amri za mwisho, lakini baada ya hapa wewe maisha yako yanakwenda kuwa motoni milele. Kwa hivyo usilikimbilie jambo hilo, hilo jambo ni mtihani. Wameangamia wengi walioangamia. Alam tara, haija kufika habari, ila alladhi, ya yule mfalme ambaye haja Ibrahima, alimjadili Ibrahima fi rabbihi, kuhusiana na uhakika wa Mola wake, ukweli wa Mola wake, uwezo wa Mola wake. Alifikia kuleta mjadala huo, an atahu Allahu lmulka, ni kwa sababu amepewa na Mwenyezi Mungu ufalme. Ule ufalme badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, yeye akamkufuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia kudai yeye kuwa ni Mungu eh? Tofauti na Suleimani na Daudi alladhaina, wawili ambao qala Suleiman rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardhahu. Huyu mfalme na nabii anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizompa, lakini wafalme wengine ni mtihani. Idh qala Ibrahim rabbiya, Bwana wangu, Mola wangu, alladhi, ni yule ambaye yuhyi wa yumitu, Anahoisha, anafisha, anakipa uhai kisicho na uhai, anakinyang'anya uhai kilicho na uhai. Qala, mfalme Namrudha akasema, ana uhyi wa umitu, na mimi nahoisha nafisha. Qala Ibrahim, Ibrahima akamwambia, fa inna Allaha yaati bishamsi, Mola wangu analeta jua kutoka upande wa mashariki, faati biha minal magharibi, wewe lilete litokee magharibi. Fabuhita alladhi kafara, yule aliyokufuru akahemewa, akawa hajui la kufanya. Ai qala dhalika taghiya wa ana aidan uhi wa umitu. Ruwiya annahu daa birajulaini hakama alaihima bilidami, alihukumu kwa wote wawili wauawe, alafu faamara biqatli ahadihima, akaamrisha auawe mmoja. Wakala, alafu akamwambia Ibrahim, hadha qataltuhu, huyu nimemuua, umeona. Wa amara biitlaqi al-akhar, akaamrisha mwingine aachiwe. Wakala, akasema hadha ahayaituhu. Anamhoishaje Waislamu wakati kaja na uhai wake na kaondoka na uhai wake? Tumefahamiana eh? Kaja na uhai wake, alipomwachia kaondoka na uhai wake, hajamuhoisha yeye. Walamma raa alkhalilu hamaqatahu wa mushaghabatahu, alipoona Ibrahim kwamba hili jitu ni hamak, jandawazimu, jinga, halina akili, linaleta hoja za kipumbavu, Ibrahima ndipo alipoondoka katika hoja ile, ila dalilin akhara, akenda katika dalili nyingine, ajda wa arwaa wa ashadda ifhaman, ndiyo yenye kuleta mafanikio zaidi, hoja iliyokuwa mkubwa. Ndiyo akamwambia fa inna Allaha yaati bishamsi minal mashariqi faati biha minal magharibi, ai idha kunta tadai, ikiwa wewe unadai uluhiya, unadai uungu, wa annaka tuhyi wa tumitu, na wewe unahoisha unafisha, kama yafalu rabbul alamina jalla jalaluhu, fahadhihi shamsu, ili hapa jua, tatluu, linachomoza, kulla yaumin, kila siku, minal mashariqi biamri llahi, linafanya hivyo kwa sababu limeamrishwa na Mwenyezi Mungu, wa mashiatihi, kwa sababu Mungu ametaka. Basi faatli'iha, lilete wewe, minal magharibi biqudratika wa sultanika, walau maratan wahida, fanya hivyo japo mara moja. Ndiyo Allah anatuambia fabuhita alladhi kafara. Kwa hoja hizi alihemewa, ai ukhurisa, akapatiwa ububu akawa la kusema hana. Dhalika alfajiru, yule muovu, bilhujjati alqati'a, akapigwa kwa hoja iliyo mzima kabisa. Wa asbaha mabhutan dahsha, akapambazukiwa amehemewa. La yastatiu aljawaba, hawezi kuleta jawabu yoyote. Wallahu, na Mwenyezi Mungu anasema la yahdi alqauma dhalimin, hawapi hidaya watu madhalim. Lakini tulisema mambo mawili, moja ufalme, Jambo la pili, mali.